Shughuli mbalimbali zinaendelea mahali hapa za uuzaji wa jezi kama tunavyoona hapo. Watu bado wanaendelea kuingia, maana geti la kuingilia ndio hili na watu wanaendelea kumiminika eneo hili kwa ajili ya kuingia uwanjani. Ukiendelea kuona hapo watu mbalimbali, wengine wanaendelea na shughuli zao, lakini mambo ni mazuri kweli kweli, kwa sababu muda mechi umekaribia na watu bado wanaendelea kuendelea na pilika mbalimbali. Kumbuka kuwa mechi ya kwanza wekundu wa Msimbazi walipoteza kwa goli 2-0, na sasa wana kibarua hapa nyumbani cha kuhakikisha wanarudisha goli hizo na kulibakisha kombe hili hapa hapa Tanzania. Mashabiki hao wanaendelea kuingia, lakini pia shughuli nyingine zinaendelea uwanjani. Hata hapa ukiwaangalia mashabiki wa Simba unakuta wanaelekea kujaa kwenye huu uwanja kama unavyoona. Mara ya mwisho RS Berkane walipokuja kucheza na klabu ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa walifungwa goli 1, na sasa uwanja umebadilishwa na kuchezea hapa Aman Zanzibar. Lakini wao wanakuambia kubadilishwa kwa uwanja huu ni kama kumuondoa mtoto kwa baba mkubwa na kumpeleka kwa baba mdogo. Mashabiki wanaendelea kumiminika eneo hili, na huko ndani shamra shamra zinaendelea.